Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kufika San Pedro salama salimini na maandalizi yetu kiukweli yamekuwa mazuri. Tumekuwa na session nyingi ambazo mwalimu amejaribu kufanya kila analoliweza kutupa mbinu mbalimbali kuhakikisha maandalizi yetu yanakuwa mazuri, na nadhani kwa wale ambao waliweza kufanikiwa kuja mazoezini kwetu waliona namna gani wachezaji wana morali kubwa, na tunaendelea kumpa maswali magumu mwalimu kuna namna gani kesho anaenda na wachezaji 11 uwanjani. Kwa hiyo jukumu sasa liko kwa mwalimu kuona ni nani na nani anaweza kumpa nafasi, lakini kiujumla kama wachezaji tuko vizuri na kila mtu ana hamu ya kuweza kupata nafasi ya kucheza, na inshallah kila mtu atatoa 100% kuhakikisha tunapata matokeo ambayo Watanzania tunayahitaji.
Manula,
Morali ikoje ya kikosi? Maana mnakutana na moja ya timu ambayo imewahi kucheza nusu fainali ya kombe la dunia. Kikosi morali ikoje hivi sasa?
Yes, kama nilivyosema morali ya wachezaji kwetu tuko vizuri kabisa na kila kitu kinaenda vizuri na wote ulimwengu mzima unajua tunakutana na Morocco na tunajua ubora wa Morocco na tunajua makubwa ambayo yameweza kuyafanya huko nyuma, lakini nadhani kwa hivi karibuni AFCON imekuwa na matokeo ya kustaajabisha. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea, nadhani kila mtu saizi kwa wale ambao wanafuatilia kupitia runinga, lakini pia kwa wale ambao wako hapa wa Cote d'Ivoire wanaelewa kwamba lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kama sisi tulivyosema, maandalizi yalikuwa mazuri na tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapambana, tunaipambania nchi yetu, tunapambania Watanzania, na kubwa zaidi Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kufanya makubwa kuhakikisha vijana wake tunafika huku tunakuwa na morali nzuri, tuna ari nzuri ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo bendera ya Tanzania tunahakikisha kesho inaenda kupepea vizuri inshallah.
Pengine umuhimu
Manula, sisi tunashiriki kwa mara ya tatu, lakini katika timu 24 zinazoshiriki sisi ni timu ya pili kutoka mwisho katika viwango vya FIFA baada ya Gambia. Hii ina motivate au inavunja moyo?
Nadhani ukisema kutuvunja moyo ama kutumotivate, nadhani yoyote hayo hawezi kuwa majibu, lakini kikubwa kwamba kila mtu anaamini na kila mtu anajua kwamba mpira wa sasa umebadilika sana. Tukijaribu hata kwenye wenzetu tukiona waliocheza michezo iliyopita, ukijaribu kuangalia hizo link, FIFA link, CAF link, azimati kwenye matokeo. Kwa kikubwa ni namna gani mmeweza kujiandaa, na sisi tunajua tuko muda mrefu tumekaa kambini na mwalimu amefanya kazi yake kama mwalimu kuhakikisha anatupa mbinu nzuri ili za kuweza kukabiliana na hao watu. Kwa hiyo nadhani kila kitu kiko sawa.
Umuhimu wa mchezo huu mnauchukuliaje? Kwa sababu ni mchezo wa kwanza, mkipata alama tatu kesho, basi mechi inakuwa ni rahisi kwa upande wenu.
Yes, tunachukulia kwa umuhimu mkubwa, na kama mnavyoona ukiangalia average ya age kwa wachezaji, Tanzania imekuwa na average nzuri ya wachezaji vijana. Kwa hiyo pia tunaendelea kuzungumza kwamba ni platform kubwa kwa vijana, ni platform kubwa kwa wachezaji. Kama watafanya vizuri inaweza ikawa ni bridge kwa kwetu kama wachezaji kwa kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo kwetu ni jambo kubwa sana kuelekea mchezo wa kesho. Ni mchezo ambao muhimu ni do or die kuhakikisha tunapata matokeo chanya, na huo ndio mchezo wa mwanzo, na siku zote mchezo wa mwanzo unaweza ukatupa picha ya michezo mingine mbele. Kwa hiyo na mchezo wa kesho tunaanza tukiwa na nguvu, tukiwa na ari, kwa sababu ndio mechi ya kwanza. Kwa hiyo maandalizi yote yameelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo tunaanza mchezo tukiwa na nguvu ya 100%.
Zungumza na mashabiki ambao wako hapa Ivory Coast, lakini pia wengine ambao wako Tanzania.
Kwa Tanzania sasa.
Yes, kwa ujumla Watanzania wamekuwa wasikivu na Watanzania wamekuwa mara zote wakisupport timu yao taifa. Na kama wachezaji tunaendelea kuwaomba waendelee kusupport vijana wao, waendelee kuwa pamoja nasi, waendelee kuiombea taifa lao, waendelee kutuombea ili tuendelee kupambana, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuiwakilisha nchi, tupo kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania. Kwa hiyo tunafanya kila linalowezekana kwa ajili ya kuwapa furaha Watanzania. Yep.
Asante.